Okay, kwa jina naitwa Dennis Chengo Mtua, ni mume wa Susan Nzilani Samuel Ndana. Tulikuwa na watoto watatu kwa ujumla, ila watoto wawili ni sehemu ya marehemu ambaye alipata ajali pamoja na mama yao Susan Ndana. Kiufupi kwamba watoto waliomba kwenda kumuaga Magufuli ile siku ya kwanza kuaga baada ya kuona kwenye TV, wakamwomba mama yao kwamba wanaomba kwenda kumuaga Magufuli kesho yake kwa kuwa wanampenda, kutokana na ile ufundisho wa shuleni mambo ya siasa. So mama yao akaitikia wito na kesho yake akadamka alfajiri around saa 11 kuandaa watoto. By saa 12 kasoro wakatoka nyumbani, na by saa 1:30 walikuwa wamefika Taifa na kukaa jukwani na walishare picha kwamba wamefika na wapo salama. Wakiwa jukwani wamekaa wote watu sita, ikiwa mke wangu, watoto wangu wawili na watoto wa kaka zangu wawili na dada. So tukakaa kimya mpaka saa 7 mchana tukapigiwa simu na mwandishi wa habari wa TBC akisema ameokota simu ya mke wangu ameanguka uwanjani. Mimi nilijua bado amepata hofu baada ya kuaga mwili. Basi yule mwandishi akaniambia njoo sasa hivi Taifa uchukue simu yako, simu na pochi yake na kadi za benki na other ID za kazini kwenye banda ya TBC. Ila kwa kuwa kulikuwa na watu wengi, mimi nilivuta muda mpaka saa 10 jioni baada ya mwili kutoka Magufuli, nikaenda pale. Kufika pale nilikuta hakuna watu, yani nilikuta polisi wanafanya tu usafi, ila watu wa huduma wa kwanza walikuwa washaondoka.
Asante. Scout wangu, naomba tuwe tayari kwa ajili ya zoezi la kwanza kuinua watu kwenda kula.
Kwa bahati nzuri nilikutana na jirani yangu ambaye ni ipo Temeke wilayani, alinisaidia kuwapeleka watu wa ambulance wa hospitali ya rufaa ya Temeke.
Ndugu waombolezaji wenzangu, naomba tuinamishe vichwa tuombe chakula. Tuombe. Mtakatifu uliye mahali pa juu mbinguni, asante kwa pendo lako. Asante hata kwa siku hii, asante kwa wakati huu na asante kwa kuna chakula kimeandaliwa pamoja na vinywaji, tunaomba ukatubariki tunapokwenda kukitumia, kikawe faida kwenye miili yetu.
Fika pale wakanieleza kwamba niende emergency department ya hospitali ya Temeke kuangalia ndugu zangu, maana kuna watu wengi sana walipata majeraha na kuumia.
Tunaomba kushukuru kwa jina la Yesu Kristo.
Kwenda emergency pale Temeke kuangalia wagonjwa, nilikuta wagonjwa wengi.
Utaratibu wa kula, tuna buffet tatu. Buffet ya kwanza ile pale,
Katika kuzunguka kwangu sikufanikiwa kumpata mke wangu wala watoto wangu wala watoto wa kaka zangu wala dada.
buffet ya pili iko mlangoni pale, tunaonyesha kwa ajili ya vyakula vingi.
Wakanishauri niende mochwari.
Buffet ya tatu tunayo hapa. Tuna viongozi watatu ambao watakuwa wanatusaidia kwa ajili ya kwenda kupata chakula.
Nilishtuka sana kwenda tena mochwari, kwa sababu sikujua kama kuna watu ambao wamefariki.
Tuwe watulivu kama tunavyoonekana
Nilipofika mochwari tu, kufungua mlango, nakutana mtoto wangu wa kwanza Nathaniel amelala mlangoni chini akiwa amefariki.
Tukiruhusiwa kwenda kupata chakula, tafadhali tuwe tusiinuke bila kuruhusiwa. Na kiongozi pale, kuna kiongozi anakuwa kwenye kila meza kuna kiongozi na kwenye kila mistari.
Kushoto kwake alikuwepo mke wangu Susan, naye amefariki.
Kwa utaratibu watakuwa wanainua kila line kwa ajili ya kwenda kula.
Hao wote wawili walikuwa michubuko usoni ya kukanyagwa. Yule attendant wa mochwari akamfungulia jokofu la kwanza akamtoa Natalia, naye akiwa ana mchubuko ya upande wa kushoto na jicho limevimba.
Naomba uinue chakula chako.
Baada hapo akamfungulia jokofu la pili akamtoa mtoto wa kangu Christian, naye pia alikuwa na mchubuko. Baada ya hapo tukawa tunatafuta mtoto wa tano ambao ni Michelle. Yeye alikuwa kwenye jokofu, alikuwa upande wa pili, chumba kingine akiwa amelala ukutani karibu na ukuta, na alikuwa amefariki. Baada ya hapo tukawa tumepanic sana kwa sababu hatutegemea kama tutakuta yani watu wote wakiwa wamefariki.
Kiongozi wa jumuiya tafadhali, tuanze kuinua watu waende kupata chakula.
Tukaanza kumtafuta dada. Tumeangalia dada hatukumpata. Naamini tulikuwa tumepanic au tulikuwa tumeishiwa, yani tushachoka kiakili. Ilifika saa 2 usiku tukarudi nyumbani, na kesho yake nikadamka kwenda Temeke, Amani na Muhimbili, lakini hatukuwakuta tena kule, yani hatukuwapata.
Tina, tunakuomba.
Baada ya hapo juzi nilienda polisi Chang'ombe kufuatilia tu vitu vya kawaida ya mambo ya kipolisi kwenye tukio. Wakaniambia niende Muhimbili tena Moi, kuna majeraha walikuwa transfer from Temeke to Moi kwa ajili ya kwa mvunjika. Baada ya kufika pale Muhimbili reception, nikauliza kama kuna any majeruhi ambao walikuwa transfer from Temeke Hospital to Muhimbili. Wakanitajia list ya wanawake 4 na wavulana wawili. Lakini kwenye list ambayo nitajia kulikuwa hakuna dada hakuwepo kwenye list. Then wakaniambia kuna watu 9 ambao wote wanawake ambao ni unknown, ila wamefariki kutokana na ajali ya Temeke. Basi wakaniambia twende mochwari tukaangalia hao watu hiyo miili. Kwenda mochwari, yule kaka alifungua sanduku la kwanza, ndiye akamkuta Anita akiwa amelala mwendani. Basi tukarudi polisi kwa ajili ya kuachia polisi kwa ajili ya uchunguzi.
Polisi wakaja wakafanya uchunguzi wao, then dada akahifadhiwa vizuri, na sasa hivi tunajadiliana ndugu zao kujua kama tutamzikia wapi, kama Dar es Salaam au tutampeleka kwao Njombe. Ya, jana tulikuwa mjomba wake pale mochwari, akasema tumwache coordinate na nyumbani kwao Njombe, yaani aongee na baba wake Anita na mama yake Anita kujua kwamba kama watalizia azikwe hapa au tuwasafirishe. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba baada leo kuwapumzisha Susan na watoto, tutakuwa na kikao kati ya sisi na wao kujua kwamba msiba utafanyikia wapi, kama Dar es Salaam au ni Njombe. Okay, ukianza na naanza na Natalia. Natalia alikuwa anapenda muziki, alikuwa anajiita rockstar, kuna ile tamthilia ya Kufi, alikuwa anaipenda mno. Kwa hiyo kipindi kile Kufi kana imba alikuwa anamwiga, alikuwa anapenda kuimba na kudance. Ukiacha part ya vitu vya kama ICT ambazo mimi nafanyia huko hiyo field, alikuwa anapenda, lakini alikuwa na hobby sana kuimba na kucheza.
Tina,
Nathaniel alikuwa anapenda swimming haswa. Swimming, yani kuogelea na kiasi fulani mpira, lakini much much kwa swimming sana kushinda mpira. Hizo nilikuwa na hobby zao kuu mbili. Natalia yani yeye so far yani alikuwa ipo jema, asante kwa kama mamake mhasibu, yani alikuwa ana choice kama tofauti tofauti, mara kwa doctor, sasa tuna sana ma doctor ma rubani, kwa nini hakuwa na ile general kama atakuwa nani, lakini kwa Natalia alikuwa sema atakuwa kama mhasibu kama mama au doctor. Nathan alikuwa kwa doctor au mwanajeshi. Okay, Susan kwa kweli kwa familia yetu ilikuwa ni kama nguzo. Alikuwa ni mtu the main coordinator wa kila tukio, kuanzia nyumbani, mtaani, kwenye magrupu ya shuleni, ofisini, hata jumuiya za kanisa, alikuwa ni main, yani anahusika kwa asilimia kubwa sana. Ni mtu ambaye alikuwa mkarimu, mcha Mungu na mtu kujitoa kwa watu kwa kila jambo, ile dogo ile kubwa. Kwa hiyo tutamkumbuka sana kwa kuwa alitulink au connect na watu wengi kutokana na ukarimu wake na kujitoa kwake kwa watu. Okay, mimi wito wangu kwa serikali kwa matukio ya taifa ambayo yana involve watu wengi, kwanza yani wasifocus tu na event ya kwanza kuweka security wengi, yani wa maintain number security kuanzia event ya kwanza mpaka event ya mwisho, na kuwa na utaratibu wa watu kuingia na kutoka. Sababu kwanza huwezi kusema mtu anaingia gate A na yeye anatokea gate A. Means kwamba kuna mtu kama anaingia huku anatokea huku, kwamba kama tunaaga mwili watu wanaaga na kutoka, sio kurudi jukwani kusubiria watu kukaa tena. Hii itapunguza crowd ya watu uwanjani. Hiyo kwenye tamasha la muziki au chochote, kwamba yani njia kuingilia na kutokea ziwe tofauti. Pili, kama ratiba inazingatiwa, yani ratiba izingatiwe. Kama watu wataaga saa 2 na ilikuwa siku ya kwa ajili ya wananchi kawaida, sio viongozi. Kwa nini viongozi huja hata kuaga wakachukua muda wa wananchi? Wananchi kwa sababu nikutana na mwanga mwingine sema kwamba walicheleweshwa kwa kuaga wananchi. Wao waingia saa 2, wakijua wataanza saa 2.
kwa sasa pledge zimeisha,
Ila mpaka saa 6:30 walikuwa bado hawajaanza kuaga.
badge zimekwisha.
Kwa hiyo watu wa nje waweza kuingia, watu wa jukwani nao wakaanza kushuka kwa fight na watu wa nje ili yaani wote waingie pamoja. Kwa hiyo kuna utaratibu yani mzuri uwekwe. Kamati za maandalizi ziandae na presence ya polisi iwepo kwa the maximum number, ipeni na idadi ya watu na kila hatua. Okay, in short kwamba watoto, kila mtoto ana matamanio yake na kitu ambacho anakipenda. Watoto wafundishwa sifa za rais wao. Watoto wamesikia wimbo wa Diamond, sio Magufuli nini. Sasa, yani kwa hiyo wanamjua kuanzia kwenye nyimbo mpaka matukio ya TV na shule wanafundishwa. Watoto ndio demand kwenda. Mwanzo tulizuia wasiende, lakini wakalia. Kwa mama naye akasema basi vijana wapelekwe kwa nitawahi mapema ili niwe kutoka.
Vikundi vya rambirambi bado nusu saa tutasitisha kuvisajili.
Ndio maana aliamka saa 11 ili by saa 4 arudi, akijua kama atakuwa watu wa mwanzo kuaga. Hai sio kwamba okay, of course ni risk kuwapeleka watoto, lakini kwamba sisi tuliona kama kwa kuwa siku ya kwanza ilikuwa ni utaratibu mzuri na security ilikuwa kubwa, kama kwamba hata siku ya pili itakuwa the same, lakini haikuwa hivyo. Ni just a risk itokea, lakini hatutegemea kama ingekuwa hivi. Ila watoto nao wana haki ya kwenda sehemu kushuhudia, ila for now on kuna guidelines Kwa ajili ya kuwalinda watoto na watu wengine, yani kila group, kila tabaka la watu, yani watoto, wazee, wenye ulemavu hivyo, yani kuwa na taratibu ya kuwa protect wale kwenye matukio ya kitaifa.